Wanasifu, kuna watu wanaomba, na hapa napo kuna watu wanaomba, lakini nyumba ziko tofauti. So nikapata ule ufahamu. Biblia inasema mbinguni kuna makao mengi. Mbinguni kuna makao mengi. Sasa yale makao inategemea umejitengenezea namna gani. Ulipokuwa mahali hapa ulimheshimu Mungu kinamna gani? Na kwa sababu hiyo tunaenda kushirikiana katika neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza tutaenda mpaka ule wa 10. Yoshua 1.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Kitabu ni cha Yoshua, mlango ni wa kwanza kuanzia hapo penyewe mpaka 10. Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, 2, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. 4, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Ndio.
5, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
5. Ndio.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Underline that. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Wala sitakuacha.
Tuendelee hapo.
6, uwe